Jamani, tuwapigie makofi na vigeregere hawa watu wenye afya zao, afya za kukopea mkopo benki. Ana mtu kama Beni akienda benki anasema mkopo anaomba, yani anapewa kirahisi, maana afya inaruhusu. Asante sana. Niombe sasa, tunakwenda kuwaleta wale waliotunyima usingizi jioni ya leo, tukauza tukanunua kesha. Sio kwamba hatuna magodoro, tunayo tena mazuri yenye standard zake, lakini upendo uliomo ndani yetu ndio unatuamsha na kutupa bashasha ya kukaa mahali hapa tuungane nao wawili hawa, Eric na Namweta. Niombe kama tunawapenda sana, tupige makofi na vigeregere kuambia kwamba tuko kwa ajili yao. Makofi na vigeregere kwa Eric na Namweta, wako tayari kuja hapa sasa. Jamani, tuwapigie makofi na vigeregere vijana wetu, wanapendeza wapendezi, na wamechaguana wote, wana afya zao za kukopea benki, hamna shida. Mambo mazuri leo ni kwa ajili yao, watu wenye tabasamu zao. Ukiliangalia tabasamu la Eric utajua ni tabasamu la kiwango cha standard gauge rail. Mtu anatabasamu, unaona huyu anakula mayai kila siku. Sasa niombe niwaalike, kwa sababu tunatamani kushirikiana nao angalau dakika 5 tuwatie joto mahali hapa. Unajua unaweza ukawa umekaa na kabaridi ka ufukweni ukajikuta umesinzia ghafla. Hebu njoo hapa tuamshe kidogo mwili uwe stable vizuri kupambana na hali ya siku ya leo. Niombe achia kiti, njoo tucheze pamoja nao kwa dakika 5, tuambie tunawapenda. Studio. Sasa niombe tutakwenda kufanya jambo zuri sana. Tuna centerpiece yetu pale, keki nzuri iliyoandaliwa kwa viwango vya kimataifa. My sister from another mother, uliyefanya kazi nzuri ile pale na timu yako, tafadhali sogea pale na sisi tukafanye yetu. Studio. Kwanza waambie kamateni kwa pamoja, ninyi ni mwili mmoja sasa, eh? Mkaishi pamoja hivyo, nyanyueni juu hicho kisu. Mwenyezi Mungu ishie na kumiliki miliki ndoa yetu hata ukamilifu wa dari tunapokata keki hii, kwa ishara mapenzi mema kwetu. Amen. Shusha taratibu, kateni pale na tabasamu zito kabisa, wanakata hivyo. Twende kazi baba. Niombe sasa Belinda, sasa utasogezea karibu hapo ili Namweta achague a piece of cake which is the same size of their husband's lips. Pima basi sentimita 2 kwa 3 au 1 kwa 1. Anaangalia anasema yes. Nusu sentimita kwa 1. Asante. Baada ya hapo naomba mgeukie mumeo kipenzi, that the king of your life. Namwambia thank you. Belinda pamoja na Ben BBs, mwende na nyie mkumbushie enzi zenu zile. Nyie si wataalamu, mnajua what you can do. Twende kazi.
Na familia kwa ujumla tumeshatoa zawadi zetu kwa watoto, zawadi nyingi sana, vifaa mbalimbali vya nyumbani, vifaa vya usafi, vifaa vya kupikia na kila kitu ambacho anahitaji. Tayari tumeshavitoa. Kwa hiyo watakuja yeye na mwenzake nyumbani kuja kuvichukua. Asante. Nitolee hiyo kanga kwa ajili tu ya kujumuika na wenzetu hapa. Tumeona tu tulete kitenge tu hiki na kanga ambayo imeandikwa nyumba yenye upendo haikosi riziki. Kwa hiyo hii namkabidhi hapa. Malizia ili kuungana na wenzetu, tutatoa milioni 2, shilingi milioni 2 wanunue simenti ya kuanzia kujenga hicho kiwanja walichopewa. Asante sana.
Lakini pia naomba niwaongezee kiwanja kingine ambacho kitakuwa pale maeneo ya Kigamboni. Na kiwanja hicho ni hiki hapa mama, utaendelea kujipodoa huko usoni. Kiwanja hicho, karibu sana mama. Asante sana. Asante. Sasa kiwanja mimi natoa wapi alizinyi jamani? Kiwanja iko akajipodoe. Nafikiri kiwanja kweli? Asante sana jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mavitenge hayo safi kabisa, tunashukuru. Sasa niombe familia tupate picha.
Nashukuru sana kama mwenyekiti. Tuna matumaini kwamba sherehe itakuwa ni nzuri sana na tumejiandaa kwa kila namna, lakini zawadi ambayo tumeandaa kwa maharusi wetu watakwenda honeymoon Zanzibar kwa muda wa wiki moja.
Sasa mashangazi taratibu, sio kuanza kupiga sasa simu ndio mmefika. Waacheni watulie. Maana mawifi nasi na jamani, wakati mwingine naomba watulie, wakienda Zanzibar walambe upepo huko. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Sasa niombe tupate picha pamoja, tusogee at least kidogo, tuwasogelee vijana wetu. Niombe Wangoni na Wapare tukutane hapa tucheze kidogo vya nyumbani studio. Haya, twende Songea sasa.
Mambo safi, tunakuona umechangamka.
Poa, mambo.
Ni vitu gani ambavyo vimekuvutia zaidi usiku wa leo?
Nimefurahi rafiki yangu amefunga ndoa na mwenzake. Ukumbi umependeza, watu wamependeza, yani everything is good, so we are happy for them.
Sawa, wakati unapata taarifa kwa mwenzako anataka kuingia katika ndoa, ni vitu gani ambavyo mwanzo uliviwaza au ulivihisi vinaweza vikawa vigumu kutokana na tabia yake na unavyomfahamu?
Nadhani hakuna kitu kirahisi kwa kila binadamu, lakini ukisikia tu kitu cha ndoa kwanza ni kitu kizuri, kwa hiyo hautakiwi kukiwekea moyo wa grudge kwamba unawaza itakuwa mbaya. No. Ni kitu ambacho kina changamoto, ila tu wote mnatakiwa mvumiliane, mnatakiwa mtambue kwamba unapokuwa na mwenzako anakuvumilia mabaya yako na wewe unatakiwa mvumilie mabaya yake ili muweze kuweza kuishi kwa pamoja kwa amani na upendo.
Sawa, nataka kufahamu labda ushaingia kwenye ndoa?
Yeah.
Una muda gani kwenye ndoa?
Mwaka mmoja.
Una vitu gani ambavyo umesha experience na unahisi una uwezo wa kushare na Nana?
Kikubwa ni kusikilizana tu kwamba mwe mnasikilizana, na kitu kingine kikubwa ni kuongea, mawasiliano. Yani kinapotokea kitu usinune, just say.
Asante sana kwa time yako.
Okay, thank
Uko kwenye ndoa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka 17.
Miaka 17 ya ndoa, una vitu gani ambavyo unahisi unaweza ukashare na Nana ili akiingia katika ndoa kama hivi alivyoingia, awe ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kustahimili yote yaliyokuwa katika ndoa?
Yeah, of course anatakiwa mwanamke, obvious katika nyumba mwanaume ndo kichwa. Kwa hiyo asimame kama mwanamke, hata kama anafanya kazi awe kama mwanamke, akirudi nyumbani ana make sure familia yake iko sawa kuanzia baba mpaka watoto.
Wanakuita dada nani?
Dada Latifa au Mrs. Lugenge.
Asante sana kwa time yako.
Asante kaka.
Mimi naitwa Medi Host na tunaweza tukamaliza kinamna hiyo. Tumeweza kuzungumza na watu wawili watatu ambao wametimba katika shughuli ya leo. Of course ilikuwa ni harusi ya Nana pamoja na Eric, imefanyika katika Hii fuko ya Leisure Plaza maeneo ya Bahari Beach. Mimi naitwa Mary Host MEDHOXT. Nyuma ya kamera ni Mbogo Junior. Much respect to Klaus Phil COTZ. Tumeshafikia tamati ya kile ambacho tulikuwa tumekufikishia kuanzia kwenye pre-wedding, na leo tulikuwa katika harusi ya Bwana Eric pamoja na Nana, na of course tunamaliza kinamna hiyo. Habari yako?
Salama.
Safi dai se, hongera kwa hatua ambayo umeifikia, maana tulikuwa pamoja kuanzia jana. Nataka kufahamu vitu gani ambavyo leo vimekufurahisha.
Nimefurahishwa na ushiriki wa ndugu, familia kwa ujumla wake, majirani, marafiki, wafanyakazi wenzetu. Nashukuru kwamba na nimefurahi kwamba wamekuja kwa wingi wao, tumefurahi kwa pamoja na siku imeisha vizuri.
Sawa, wakati tuseme labda wakati bado hamjaingia kwenye ndoa mliishi zaidi ya miaka 10. Hapa baada ya kuingia kwenye ndoa unaona kuna utofauti gani wa mwanzo na sasa hivi?
Saa hizi ni kwamba tutakuwa na maisha ambayo ni rasmi, yatakuwa ni rasmi tofauti na vile mwanzo tulivyokuwa.
Sawa, nataka kufahamu labda vitu gani ambavyo unaweza ukashare na wenzio ama wanawake ambao bado hawajaingia kwenye ndoa.
Unahitajika na mwenyekiti kamati ya usafiri yuko hapa kwenye kaunti ya vinywaji.
Kwanza kuwa na uvumilivu, kuwa na uvumilivu na wasiwe na haraka, na kwamba kila jambo lina wakati wake.
Dereva unahitajika, dereva unaendesha gari ya wazazi, tafadhali unahitajika.
Kila jambo lina wakati wake, na Mungu akipanga jambo basi linatimia.
Sawa, subiri tuhamie kwa brother hapo. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi, nataka kufahamu vitu gani ambavyo umevifurahia zaidi kwa usiku wa leo kwa kutokana na hali ambayo umekuwa ukiitamani kwa muda mrefu sana.
Ya, nimefurahi kwamba watu wameweza kutuunga mkono, wamejitokeza, wamefurahi nasi, wameonyesha, wameshow some love. Marafiki, majirani, ndugu, wote wamekuja kwa pamoja, tumefurahi.
Sawa, nataka kufahamu labda utofauti wa mwanzo na sasa hivi, japokuwa mmeishi na mke wako mtarajiwa, mke wako wa sasa hivi miaka 10, lakini bado tu kuingia kwenye ndoa unaona kuna utofauti gani ambao umeshaanza kubadilika?
Upendo umeongezeka zaidi kwa sababu ameniamini zaidi baada ya tukio hili, ameona kwamba how serious I am, ameona kwamba niko very serious, nampenda sana na amejua kwamba yeye ndo mwenyewe, hakuna mwingine zaidi yake. Yeah.
Sawa, asante sana.
Yeah. Kwa hiyo na mimi namshukuru kwamba na yeye amekubali, amevumilia kwa muda wote huo na mpaka sasa hivi siku hii ya leo tunasherehekea pamoja, ni yeye zaidi nimshukuru pia.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Usiku mwema, mimi nawatakia heri katika ndoa yenu.
Pia na nyie. Cheers bro.